Manispaa Bukoba kwa mwaka wa fedha 2023/24 iliweza kupokea na kukusanya jumla ya shilingi bilioni 31 milioni 651 756 na shilingi 756 ambayo ni sawa na asilimia 95 ya fedha zote ambazo zilipokelewa na kukusanywa. Lakini kwa upande wa matumizi iliweza kutumia jumla ya shilingi bilioni 31 milioni 164 laki tano tisini na nne mia moja arobaini na nane ambayo sawa na asilimia 94 ya mapato yote. Lakini katika kipindi hiki cha mwaka manispaa ilipokea jumla ya shilingi milioni 866 laki nane na mbili na mia mbili kumi na mbili kwa ajili ya fedha za TASAF kwa ajili ya kaya maskini, ambapo katika manispaa yetu tuliweza kuwa na kaya maskini zipatazo 3,081 katika mitaa 65 ya iliyoko katika manispaa. Lakini pia tulipokea fedha za jimbo kupitia mfuko wa jimbo shilingi milioni 58, ambapo kati ya hizo milioni 48 tulizitumia kufungua barabara za mitaa ili ziweze kusajiliwa na TARURA, na shilingi milioni 10 ilitumia kwa ajili ya ujenzi wa mwalo kwa ajili ya sehemu ya kupokelea samaki. Lakini tukienda kwa upande wa sekta ya elimu msingi, tulipokea jumla ya shilingi milioni 496 na laki nne ambazo zilitumika kujenga miundombinu mbalimbali ikiwemo madarasa 17, vyoo matundu 49 na uzio wa shule ya msingi moja ambayo ni ya Mgeza Mseto ambayo ni shule kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Lakini kwa upande wa sekondari tuliweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 182 laki nane na themanini ikiwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali kama vile madarasa 43, vyoo matundu 104, mabweni mawili na shule mpya moja ya sekondari. Lakini kwa upande wa idara ya afya tuliweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 750 ambazo zilikuja kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, ununuzi wa vifaa tiba na madawa, ambapo kati ya hizo hela shilingi milioni 800 ilikuwa kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wa majengo katika hospitali ya wilaya, kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mochwari, wodi ya watoto, jengo la mionzi na kwa ajili ya maabara. Lakini hela nyingine zilikuwa shilingi milioni 500 kwa ajili ya vifaa tiba katika hospitali hiyo ya wilaya, na nyingine zilikuwa kwa ajili ya vifaa tiba shilingi milioni 50 kwa ajili ya vifaa tiba katika zahanati ya Mgembe. Zahanati ya Kibeta pia ilipokea shilingi milioni 50 kwa ajili ya vifaa tiba. Zahanati ya Buhembe ilipokea milioni 50 kwa ajili ya vifaa tiba. Lakini pia kituo cha afya cha Kashai kilipokea shilingi milioni 300 kwa ajili ya vifaa tiba. Lakini kwa upande wa idara ya ujenzi ilipokea jumla ya shilingi milioni 592 na laki mbili kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo kiujumla miundombinu yote iliyojengwa imeshafikia, mingi imekamilika na michache imebaki ipo kwenye asilimia 98 ya ukamilishaji, ambapo mafundi wapo njiani wanaendelea na ukamilishaji, na muda si mrefu yote itakuwa inatumika na kutatua changamoto ambazo wananchi walikuwa wanakabiliana nazo za utoaji wa huduma afya, elimu na miundombinu mbalimbali. Lakini pia katika mji wetu tumekuwa na uboreshaji wa stendi ya mjini ambayo inaitwa stendi ya mjini kati, ambayo ilikuwa ni ahadi ya fedha za Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, na utekelezaji wake umeshafikia asilimia 85 mpaka hivi sasa, na kazi iliyobaki ni ya kuendelea na uzio ili iweze stendi hiyo kutumika mapema iwezekanavyo kama dhamira ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ilivyokuwa. Lakini pamoja na hayo, kwenye upande wa idara ya ardhi tumeweza kufanikisha kupata ardhi zamani iliyokuwa na ardhi yenye ukubwa wa ekari 11.6 ambazo zipo mwambao mwa Ziwa Victoria ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya uwekezaji mbalimbali. Ardhi hiyo mwanzo ilikuwa ni square mita zilikuwa ekari 41, lakini baada ya muda Tuliweza sisi kubaki na ekari 11.6, lakini bodi ya wadhamini wa Bukoba Club walibaki na ekari 3.7, lakini na shule ya Lake waliweza kubaki na ekari 4.6, lakini na nyingine kutokana na mabadiliko ya tabia nchi imeweza kuingiliwa na maji, kwa hiyo haifai kwa matumizi tena. Na ekari 41 mwanzo zilikuwa zinamilikiwa na Bukoba Club, lakini baada ya jitihada kufanyika manispaa imeweza kupata ekari 11 kati ya hizo, lakini mpaka saa hizi wananchi wanaruhusiwa kutumia hadi hapo labda matumizi mengine atakapokuwa yameainishwa. Kwa mpaka saa hizi ni eneo la wazi kwa matumizi ya wananchi hadi hapo mpango utakapokuwa umefanyika matumizi ya hilo eneo, wananchi watajulishwa. Lakini kimsingi hadi sasa ni kwa ajili ya wananchi wote, wanaweza kutumia kwa ajili ya wanasema recreation, kwenda pale beach kufanya michezo na shughuli nyingine. Kwa hiyo kwa muhtasari, malengo kwa ajili ya mwaka unaokuja ni kuendelea kukamilisha miradi yote iliyobaki, kuongeza ukusanyaji wa mapato na usimamizi bora wa miradi ya maendeleo kwa fedha tunazozipokea kutokana na vyanzo vya ndani au kutoka serikali kuu au wafadhili. Kwa hiyo niombe tutoe elimu kwa wananchi, tuendelee kujitoa katika mchakato wa kujiletea maendeleo na kujikinga na majanga mbalimbali, hasa ukizingatia katika maeneo yetu kumekuwa na mabadiliko ya tabia nchi, ziwa linaongezeka na baadhi ya nyumba zinazingirwa na maji. Kwa hiyo tutoe tahadhari kwa watu wachukue tahadhari ya kutosha ya kukaa maeneo ambayo ni salama kwa.